Enam Ile-Ife, sehemu maarufu duniani, ndiyo sehemu ya mwanzo kukaliwa na Wabantu.
Tropical Africa is the source. And the way we've been tracing it down, we can actually trace it down to Ile-Ife. And it's now been traced down to Ile-Ife. That's why it's called the source. And the meaning of Ile-Ife is land of expansion. That's another story for another day. But what I'm passionate about is for us to just know the truth, and the truth to set us all free.
Mji wa Ile-Ife ni miongoni mwa miji falme zilizopata kuwepo hapa barani Afrika, huko maeneo ya magharibi. Ile-Ife ni ufalme uliopata kukuzwa na jamii au kabila la Wayoruba wanaopatikana kusini magharibi mwa nchi ya Nigeria, ambapo wanahistoria wengine huwaita Wanoki. Kwa wenyeji wa kabila la Wayoruba wanapenda sana kuita ufalme huu kwa jina moja la Ife. Kihistoria, mji au ufalme wa Ife unapata kuwepo tangu miaka ya 500, ambapo kwa miaka ya baadaye ufalme ukaja kuwa sehemu ya mji wa Osun ambao una idadi ya watu wapatao 501,000 na ni miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi huko nchini Nigeria. Lakini pia mji wa zamani wa Ile-Ife ambao pia ni sehemu ya mji wa Osun ni maeneo ambayo kunapatikana Nigeria Museum of Natural History, ambapo ndani yake kuna makumbusho yanayohifadhi mambo kadha ya kale yenye kuhusu historia za mababu zetu, michoro na masanamu ya kutisha. Na ndiyo maana ukisoma historia ya Wabantu utagundua kuwa maana ya Ile-Ife lina maana ya kutawanyika. Hapo zamani Wabantu waliishi hapo na kutawanyika sehemu mbalimbali kusini mwa jangwa la Sahara na kufika maeneo mbalimbali hapa barani Afrika. Kwa namna nyingine, sisi Waswahili tunaweza kuwaita mizimu.
There's no lumber that will come into this site that will not pray we sleep off 72 hours, so that before we wake up, we would have cut down all the trees. We do have poachers, and despite the native laws that we do use to operate, because here you are not supposed to hunt. If you are caught, you'll be taken to the enforcement agency through the Ataoja of Osogbo. And because of developmental pressure, as the town grows, you are bound to see people wanting to build closer to the site, thereby giving you problem.
Michoro iliyoweza kuwekwa maeneo hayo ilikuwa inasanifu mizimu, na mara kadha kwenye maombi ya jadi katika kabila la Wayoruba walikuwa wakitaja mizimu hiyo. Wenyeji walifanikiwa kukimbia maeneo ya kusini na kuanzisha ufalme mkubwa ambapo hapo baadaye ukafahamika kama ufalme wa Wayoruba. Mara baada ya Oduduwa kufariki, watoto na wajukuu zake walifanikiwa kuanzisha ufalme mwingine wa Wayoruba. Kukawa na falme nyingi sana zikiwa zinaendeleza tamaduni mbalimbali kutokana na maeneo waliokimbilia. Hapo ndipo ukawa mwanzo wa taifa la Nigeria kuwa na idadi kubwa ya watu kulingana na watafiti wa vitu vya kale. Yaani, wanaikolojia wanathibitisha kwamba mji wa Ile-Ife ni miongoni mwa miji ambayo iligunduliwa kuwa na michoro ya kale ambayo ilichorwa kwenye miaka 700 iliyopita. Baadhi ya wasanii wa miaka hiyo walifanikiwa kutengeneza baadhi ya zana zilizotokana na udongo, ambapo kitaalamu kipindi hiko kinaitwa kipindi cha zana za udongo, yani Bronze Age. Kuligunduliwa vifaa kama vyungu ambavyo vilipata kutumiwa tangu miaka ya 1100. Michoro na masanamu yaliyotengenezwa yalikuwa yakiashiria mambo kadha wa kadha, na hapo yakahifadhiwa katika nchi ya Nigeria. Lakini inapata kusimuliwa kuwa mji wa Ile-Ife ulikuja kuporomoka kuanzia miaka 1500, na hiki ndio kile kipindi ambacho biashara ya utumwa ilianza kukatiza katika bahari ya Atlantic. Ilikuwa tayari imekwisha kuanza tangu miaka 1490. Yapo mengi yaliyojificha katika eneo hili la Ile-Ife, bado kuna mambo ya kuyadadavua na kuyavumbua. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative.